Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
TAKUKURU, labda nini kimejiri?
Ndio. Kwanza jana ilikuwa tungeweza kumaliza kuchukua maelezo lakini hatukuweza kumaliza kwa sababu nilikuwa na shughuli zingine, nilikuwa na mikutano mingine. Kwa nikawaomba kwamba wanipangie nije kumaliza leo, na nimemaliza, nimekuja toka saa 3 asubuhi na tumemaliza kutoa maelezo kama jinsi ambavyo walihitaji, sababu kama unafahamu kwamba TAKUKURU sheria inawapa mamlaka ya kutaka maelezo kutoka kwa mtu yoyote. Kifungu cha 39 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya TAKUKURU, sheria namba 11 ya mwaka 2007. Kwa hiyo walivyoona taarifa yangu ambayo niliweka kwenye mtandao wa Twitter, kwenye akaunti yangu ya Twitter kuhusiana na hisia zangu kwamba kuna baadhi ya watendaji serikalini wanakwamisha kwa makusudi mradi wa Mchuchuma na Liganga, TAKUKURU waliamua kuniita ili niweze kuwasaidia kuwapa taarifa ili waweze kufanya uchunguzi katika jambo hilo. Na mimi nimeitikia huo wito toka jana, nimehojiwa kati ya saa 9 mpaka saa 11 na leo kati ya saa 3 mpaka saa hizi saa 7. Na nimetoa maelezo na vielelezo ambavyo vinatakiwa niweze kuwapatia, lakini pili nimeomba niweze kuwasilisha hati ya kiapo ambayo ina maelezo yangu ya ziada na vielelezo ambao haswa haswa ni nyaraka za serikali ambazo zinakwenda kuthibitisha kwamba hizo hisia zangu za kwamba kuna rushwa katika ucheleweshwaji wa mradi mzima wa Mchuchuma na Liganga. Nimewaeleza TAKUKURU kwamba mradi wa Mchuchuma na Liganga ni mradi muhimu sana kwa nchi yetu, kwa sababu ni mradi ambao ukienda kuzalishwa kwa mipango jinsi ilivyo wa tani milioni 3 za chuma kwa mwaka, maana yake ni kwamba nchi yetu itafaidika kwa kupata fedha nyingi sana za kigeni kutokana na mauzo nje ya madini yanayoitwa vanadium ambaye yanatokana na kile chuma ambacho kinachimbwa kutoka Mchuchuma na Liganga, ambao kwa mwaka tungeweza kupata zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 12. Mauzo nje ya Tanzania kwa bidhaa zote ambazo manunuzi imports za Tanzania kwa bidhaa zote ambazo tunanunua kutoka nje, bidhaa na huduma, ni dola bilioni 10.3 kwa mwaka unaoishia Septemba mwaka 2018. Kwa maana hiyo ni kwamba mauzo ya bidhaa za vanadium peke yake, madini ya vanadium peke yake yangeiwezesha nchi yetu kuagiza bidhaa kutoka nje kwa kuuza bidhaa aina moja tu. Kwa kwangu mimi huu ni mradi muhimu sana, ukiachana na ajira zaidi ya 35,000, ukiachana na ujenzi wa viwanda mama, basic industries, na ukiachana na faida nyingine ya kuuza chuma chenyewe, kupunguza importation ya chuma, ujenzi wa reli ambao tungeweza kutumia chuma chetu wenyewe, ujenzi wa mabomba ya maji ambao tungeweza kutumia chuma chetu wenyewe kwa yale mabomba ya chuma na kadhalika. Naamini kabisa kwamba ni mradi ambao ungepaswa kupewa kipaumbele kikubwa katika nchi yetu, na kucheleweshwa kwake kunatokana na hila zinazofanywa na taasisi, watu, makampuni ambayo yanafaidika na nchi yetu kutokuzalisha chuma kule Mchuchuma na Liganga. Na maelezo yote nimewapatia TAKUKURU kwa ajili ya uchunguzi wao, na nimewaeleza, nimewakumbusha pia kwamba kifungu cha sheria ya TAKUKURU kinasema kwamba abuse of office ni rushwa, kwamba usipofanya maamuzi juu ya jambo fulani kinyume na sheria, na kutokufanya kwako maamuzi hayo au kufanya kwako maamuzi kunaipa faida mtu au kampuni fulani, ni tendo la rushwa.
Na nimewaambia kwamba wachunguze eneo hilo pia.
Kulinganisha na hali.
Tayari sasa hivi nchi yetu ina mkataba na kampuni ya Sichuan Hoda ya China, na bahati nzuri sana kwamba kwenye mkataba ule 20% ya kampuni ambayo imeundwa kwa ajili ya kuendesha mradi ule, 20% inamilikiwa na kampuni ya umma ya NDC ya Tanzania, na inaweza kwa mujibu wa mkataba ikafikia hata kumiliki mpaka 49% ya kampuni ile inayochimba chuma pale. Ukitazama sheria ambayo serikali imebadilisha sasa hivi, sheria ya rasilimali inaonyesha kwamba makampuni ya madini yanapaswa kuipa serikali 16% ya hisa. Ndio makubaliano ambayo pia serikali imekubaliana na watu wa Barrick, Acacia na kadhalika. Sasa hii kampuni ya Mchuchuma na Liganga wameenda zaidi ya 16%. Ni 20% inayomilikiwa na shirika la umma, shirika la NDC. Kwa hiyo tayari inakidhi vigezo ambavyo vimo ndani ya sheria ambayo imetungwa sasa hivi. Lakini kumbuka kwamba huu mkataba wa mwaka 2010 wa mwaka 2011. Lakini jambo lingine ni kwamba faida kubwa ya mradi kama huu ni kuwa hakuna kinachosafirishwa nje bila kuongezewa thamani ndani ya nchi. Hakuna makinikia kwenye chuma. Kila kitu ni lazima kifanywe value addition, kiongezewe thamani hapa nchini kabla ya kusafirishwa. Hii ndio faida kubwa sana. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana mapenzi ya dhati kwa nchi na ana maarifa ya kutekeleza mapenzi hayo, kikubwa ambacho angekifanya ni kuanza kutekeleza mradi wa Mchuchuma na Liganga kabla ya kitu kingine chochote kile, kwa sababu kila kitu ambacho kinachimbwa thamani yake inaongezwa hapa hapa, na ndio maana huu ni mradi wenye kutengeneza ajira nyingi sana kuliko mradi mwingine wowote ule. Kwa hiyo ndio maana mimi nashangaa kwamba inawezekanaje kwamba tuna kiongozi ambaye anajinadi kwamba ni mzalendo, tuna kiongozi ambaye anajinadi kwamba anapigania rasilimali za nchi, lakini anakalia kimya maamuzi yanayohusu mradi wa Mchuchuma na Liganga ambao faida zake ni kubwa sana kuliko chochote ambacho anakifanya. Nitakupa mfano. Tunahitaji kujenga reli ya mpaka Kigoma mpaka Mwanza, standard gauge, unahitaji dola za Kimarekani bilioni 15. Madini ya vanadium peke yake yakizalishwa tani 240,000 kwa mwaka, ambao ndo mpango wa kuzalisha tani milioni 3 za chuma ambazo zinatoa tani 240,000 za vanadium kwa mwaka. Madini hayo peke yake yanakupa dola bilioni 12 kwa mwaka. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja unakuwa umebakia na nakisi ya bilioni 3 ya kuwa na hela za kujenga reli yote, kama jinsi ambavyo kama ungeamua kuzipeleka hela zote kwenye reli. Lakini kama ukiamua kupeleka nusu yake, maanake ndani ya miaka miwili utaweza kujenga reli bila kutumia fedha za ndani za kodi ambazo zinafanywa sasa hivi. Kwa hiyo unashindwa kuelewa kwamba ni nini hasa ambacho kinatokea kinachelewesha mradi huu. Kwa hiyo nimewaeleza TAKUKURU na nimewapatia baadhi ya nyaraka na nitawapatia nyaraka zingine kuhusiana na jambo hili. Naamini kwamba watafanya uchunguzi na nimewaonyesha mashaka yangu kwamba na wasiwasi hawatafanya uchunguzi kwa sababu kutokufanya maamuzi kuna muhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ambayo tumepewa bungeni ni kwamba GN ambayo rais alitakiwa kuisign kuwezesha Mchuchuma na Liganga ianze kazi, rais ndo ameikalia toka mwaka 2015 alipoingia madarakani mpaka sasa hajaisaini. Kwa hiyo sasa na kama nilivyoeleza, kwa mujibu wa sheria kutokufanya maamuzi ambao kunatoa faida kwa wengine ni abuse of office, ni rushwa. Sasa nimewambia TAKUKURU kwamba naamini kwamba jambo hili mnalifanya hamtafika kokote, hamtafanya chochote, lakini mimi naweka kwenye record ili ionekane kwamba on record mliona nimepost kitu kwenye mtandao wa Twitter na mkanitaka nitolee maelezo, nimetolea maelezo. Na iko siku watapost watu wengine Mambo ambayo labda yanatuhusu sisi, tutaona kama kweli mtachukua hatua ambazo mmezichukua. Kwa hiyo TAKUKURU wameingia kwenye mtego ambao itakuwa ni vigumu sana kutoka, kwa sababu kuna tuhuma nyingi sana watu wanazunguka huko, kuna magazeti ya ovyo ovyo kama si Tanzanite, si Fahamu yanaandika habari ambazo zinawahusu viongozi wa upinzani, lakini hamna hatua yoyote inachukuliwa. Sasa hivi mimi nimeandika tu kitu kwenye Twitter, TAKUKURU wamechukua hatua. Kwa hiyo na mimi nimewapa ushirikiano unaotakiwa ili kuhakikisha ya kwamba hatua kama hiyo pia wakitoka wengine wowote ile waweze kuchukua hatua kama jinsi ambavyo wamechukua kwetu sisi.